Maisha ya duniani mafupi sana. Hapa duniani tunapita, na maisha ya mwanadamu ni kama mvuke, huja na kupotea. Hakuna mwanadamu awezaye kuelezea kifo, hakuna wala kukielewa, ni kama tu giza totoro. Wako wapi wasichana wazuri waliowahi kutokea na kutikisa dunia? Wako wapi wanaume waliokuwa na muonekano na mvuto wa kipekee zaidi duniani? Wako wapi wanaharakati nguri na mashuhuri waliowahi kutokea na kutikisa dunia? Wako wapi watu waliokuwa na vituko, vimbwanga vya kila aina waliowahi kutokea duniani? Wako wapi waungwana wa zama zile? Wako wapi? Hao wote tulikuwa nao katika historia, lakini leo hatuko nao. Katika siku hizi za usoni hatuko nao. Ni watu ambao walifanya makuu katika dunia mpaka dunia nzima ikazizima na kushangaa na kubaki mdomo wazi. Ni watu ambao walifanya makuu duniani. Maisha ya mwanadamu yamegubikwa na upofu na kifo. Hakuna mwanadamu awezaye kuelezea juu ya kifo wala kukielewa. Hata wanasayansi wameshindwa kutoa maelezo sahihi kuhusu kifo. Mwalimu wa falsafa Jeff Mason aliwahi kusema, kifo hakieleweki kabisa kwa sababu hakuna mwanadamu awezaye kukielewa kifo. Naam, Jeff Mason pia aliwahi kusema, kifo ni kama ukuta mweusi ambao kila mmoja wetu lazima akabiliane nao. Kila mmoja wetu anapokuwa amezaliwa lazima akabiliane na kifo. Lakini pia mwanafalsafa mwingine huyu Socrates aliwahi kusema, kifo haitaki tukiogope kabisa kwa sababu si kitu cha kuogopa. Ni nini basi mtazamo wa Biblia kuhusu kifo? Naam, katika kile kitabu cha Mhubiri 9 na mstari wa 5, Biblia inasema, kwa maana walio hai wanajua kwamba watakufa, wafu hawajui neno lolote, wala hijara haiko tena, kumbukumbu lao limesahauliwa. Katika kile kitabu cha Biblia Mwanzo 3:19 pia inasema, u mavumbi wewe, mavumbini utarudi. Mwanadamu u mavumbi wewe, mavumbini utarudi. Kuna siku mwanadamu utafariki. Naam, tunaenda kuangalia watu mashuhuri waliowahi kutikisa dunia na mpaka dunia ikashangaa ikazizima. Kwa wapi leo Adolf Hitler, mtu pekee aliyetikisa dunia kutoka Ujerumani na aliyekuwa dikteta mpaka dunia ikashangaa, mtu aliyeua Wayahudi wapatao zaidi ya milioni 2, lakini pia aliyehusika pia na vita ya pili ya dunia, aliyekuwa dikteta mpaka dunia nzima ikashangaa ikazizima kwa habari zake. Yuko wapi leo? Huyu naye tulikuwa naye katika historia, lakini leo hatuko naye. Tulikuwa naye katika historia, lakini katika siku hizi za usoni hatuko naye. Yuko wapi leo? Pol Pot, mtu pekee, rais wa Cambodia na kiongozi huyu wa Cambodia aliyewaua watu wa nchi yake wapatao zaidi ya milioni 2 na kuning'iniza vichwa vyao na mafuvu yao hadharani. Yuko wapi leo? Aliyetawala ile miaka 1976 hadi 1979, aliyeshangaza dunia, kila mtu akashangaa. Yuko wapi? Naam, tulikuwa naye katika historia, lakini leo hatuko naye. Naam, yuko wapi leo? Idi Amin Dada, rais pekee wa Uganda. Ni kiongozi ambaye aliipindua serikali ya Uganda na kuwa rais. Lakini pia huyu anasifika pia kwa udikteta aliokuwa nao na kuongoza nchi kimabavu na kuwa watu wengi zaidi. Yuko wapi huyu naye? Huyu naye tulikuwa naye katika historia, lakini katika dunia hatuko naye. Tulikuwa naye katika historia, lakini katika siku za usoni hatuko naye. Naam, yuko wapi yule mwanaharakati wa Marekani Martin King Jr. aliyetetea haki za watu weusi? Yuko wapi? Huyu naye tulikuwa naye katika historia, lakini katika siku za hivi usoni hatuko naye. Yuko wapi leo Vlad the Impaler aliyediriki kukata matiti ya wanawake na kuwalisha waume zao? Yuko wapi? Yuko wapi katika ile miaka 1448 hadi miaka 1462? Yuko wapi? Naam, yuko wapi leo baba wa taifa Nyerere aliyeikomboa nchi hii na kuwa huru? Watu tumefurahi, lakini yuko wapi? Ameshafariki dunia. Ndugu yangu mpendwa, kuna jambo moja nataka ujifunze siku ya leo. Umepewa muda na Mungu. Unautumieje muda uliopewa na Mungu wako kwa ajili ya Tekeleza majukumu aliyokupatia. Kila mwanadamu amepewa fursa sawa ya muda. Kila mwanadamu ana fursa sawa ya muda. Je, mambo ambayo umepewa na Mungu kutimiza chini ya jua umeyatimiza kwa kiwango gani? Lakini pia kuna pande mbili, kuna vita kati ya wema na ubaya. Je, ukifariki ndugu yangu mpendwa, utakuwa katika upande gani? Ukifariki utakuwa katika upande wa shetani au wa Mungu? Lakini kikubwa zaidi, muda uliopewa hapa duniani tumia vizuri kabla kifo hakijakukuta. Tulishaikuwa na watu ambao dunia mpaka ikazizima, mpaka ikashangaa kwa matendo yao, lakini leo hatuko nao, hatuko nao. Yuko wapi mrembo wa Marekani aliyewahi kutikisa dunia? Sylvia Hitchcock katika ule mwaka 1967 alipata taji ya urembo wa dunia, lakini ule mwaka 2015 aliweza kufariki dunia. Kuna wasichana ambao mnajiona nyie ni wazuri, kwamba mna deserve kwa kila kitu, lakini naomba nikwambie, siku moja utafariki dunia. Naomba chukua muda huu weza kutafakari, weza kutafakari, badilisha maisha yako, badilisha dira yako ya maisha, badilika.